Kuelekea katika mchezo ambao utakwenda kuanza majira saa 11 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Young Africans wenyeji dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, dabi ya Kariakoo. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, nyuma ya kamera ni Nixon Boni. Karibu tuzungumze na Nyami Simba. Yeye ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia ni mchambuzi pia vivyo hivyo. Wanamuita AMUNIKE ama maarufu AMUNIKE. Karibu tuzungumze naye atuambie anaionaje mechi kwa upande wao, lakini kiuchambuzi pia itakuwa mechi ya namna gani. Karibu tuzungumze na Nyami bana, vipi?
Safi, habari safi.
Shwari? Mambo mazuri bana.
Mambo mazuri kabisa.
Tukianzia kiujumla mechi namna ambavyo inaweza ikawa, Juma Mgunda, Nabi kwenye pitch itakuwa namna gani?
Ndio. Kwanza kabisa kwa historia, Simba na Yanga kwenye mechi za ligi kuu, mechi za ACC, mechi za Azam, mechi za Fati, zote walizokutana jumla ya mechi 132. Yanga akiwa ameshinda mechi 51, Simba ameshinda mechi 39 na wametoa sare ya 42. Yanga akiwa na magoli 139 na Simba akiwa na magoli 122. Kwa Juma Mgunda amekuwa na mfumo mzuri wa 4-4-2 anapokuwa anashambulia, lakini 4-4-2 anapokuwa na defense, lakini pia 4-2-3-1 anapokuwa anashambulia. Kwa mantiki hiyo ni mechi yake ya kwanza ya dabi kubwa ya Tanzania akiwa kama kocha wa Simba, akiwa na wachezaji wenye uzoefu. Lakini pia kwa upande wa Nabi ni dabi ya 8 akiwa na historia ya kucheza dabi 7 na kupoteza moja na kusare moja, amesare moja na kushinda dabi 6. Kwa mantiki hiyo upande wake Nabi amekuwa na uzoefu na kikosi chake akiwa na mfumo wa 3-5-2 kwa leo inaweza kuwa ni mfumo mzuri sana kwa upande wa compactness ya pattern ya wachezaji wake, kwa maana ya kwamba wanajaa wengi katikati kuweza kumzuia N'Golo Kante wa Simba, kwa maana ya Mzamiru Yassin. Lakini pia kwa upande wa Nabi huyo huyo, timu ikishambulia natarajia atakuwa na mfumo wa 4-2-3-1, ikikaba wana switch, wale mawinga wa pembeni wana switch, wanaongeza idadi katikati na beki mmoja anapanda katikati kuziba mianya, kwa maana ya kwamba wanabaki na 4 na wanabaki na 5-3-2. Kwa upande wa Ngunda nitarajia aina ya wachezaji alionao mbele kwa winga kama Pape Sakho, Force 9, Moses Phiri na namba 11 Augustine Okrah, kama watapata pasi nzuri za kumfanya pasi nzuri kutoka kwa Clatous Chama, lakini pia kama Mzamiru Yassin atakuwa free kusaidiana na Sadio Kanouté, naiona Simba ikienda kupata ushindi kwa leo.
Kwa namna ambavyo umezungumza rekodi na tathmini ya dakika 90 namna zitakavyokuwa ndani ya pitch, kwa mbinu ambazo walimu wamekuwa wakizitumia, ni sehemu gani ambapo unadhani kila upande kama utakuwa imara zaidi unaweza kufanikiwa kumdhibiti mpinzani?
Ni eneo la katikati la uwanja kwa upande wa Simba, Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté ni regular starter hawa, lakini pia upande wa Yanga kama Bangala, Yannick Bangala pamoja na Aucho wanacheza kwa pamoja. Wamecheza kwa pamoja muda mrefu, wanaijua Yanga yao, lakini pia wanaijua dabi ya Tanzania. Lakini pia upande wa flanks kwa upande wa Simba, Augustine Okrah pamoja na Kibu Dennis upande wa kulia. Kibu Dennis ni mzuri sana kuweza kucheza na Kibwana. Lakini pia upande wa Yanga kama anaweka namba 11 mtu kama Faridi Musa, namba 7 akaweka Tuisila Kisinda ambaye ana uzoefu wa kucheza dabi hizi. Ndo maeneo muhimu ambayo yanaweza kaamua mchezo wa leo.
Ni wapi ambapo Mwalimu Juma Mgunda anapaswa kuwatilia nguvu zaidi, kwa sababu umemzungumzia Nabi kwamba ni mzoefu, akiwa amecheza 8 na ameshinda dabi 6. Bila shaka bado ile damu ya ushindi anayo kwa sababu ya hizo rekodi. Mwalimu Mgunda ni dabi yake ya kwanza kama kocha. Wapi ambapo anapaswa kuingia akipawekea umakini zaidi dhidi ya Nabi ambaye ni mzoefu?
Anatakiwa kucheza mpira ambao Yanga wanacheza, sio pasi. Sababu misimu ya 2017 mpaka leo Simba na Yanga kwenye ligi tu wamekutana mara 10, Simba akishinda 2, Yanga 10, Yanga akishinda 2 na Simba akishinda 2, na wameweza kutoka sare mara 6. Ni aina ya makocha waliokuwepo Simba kwanza enza Lashantre, kaja Uchebe, tukaja Gomez, no Sven Gomez, Pablo, wote wamekuwa wakicheza mipira ya pasi. Mipira total football, mpira wa pasi muda mrefu inaitwa fluidity, mpira unajaa uwanjani. Lakini sasa kama Mgunda atabadilisha mfumo na kuamua kupiga mipira mirefu ya kasi na nguvu, Falsafa yake anaita boli itembee. Kwa mantikio natarajia kuona Yanga wanalazimika kuingia kwenye mpira hiyo mirefu ya spidi na nguvu na hatimaye kuweza kupoteza mechi ya leo.
Rekodi za hivi karibuni, Young Africans wameshindwa kufanya vizuri dhidi ya Al Hilal, wakati ninyi mkifanya vizuri katika mchezo wenu dhidi ya Petro de Agosto. Mchezo unaweza kuamuliwa vipi na hizi rekodi za mechi za hivi karibuni?
Kwa upande wa CAF Yanga walifeli kwenye usajili, walihitaji beki wa kati mwenye nguvu na spidi ya kuweza kumsaidia Kibwana Shomari, no, wa kuweza kumsaidia Dickson Job na Mwamnyeto. Lakini pia kwa upande wa katikati ya uwanja walifeli kwenye kiungo mkabaji, sasa DM defensive midfielder. Bigirimana hana nguvu zile na spidi ile aliyokuwa nayo zamani kwamba anaweza kupush timu kusaidiana na Aucho. Lakini pia walifeli upande wa ushambuliaji. Kama mwalimu alihitaji mfumo wa 442 ingekuwa ngumu kwa sababu Kambole kasajiliwa akiwa tayari kashatoka kwenye mfumo wa kucheza mpira ya kasi kama Yanga ya leo.
I mean, kwa matokeo haya sasa hivi karibuni yanaweza kuwa msaada gani ama udhaifu gani kwenye mchezo wa leo? Yanga kupoteza, Simba kushinda.
Simba kushinda inakuwa ni furaha, ni mwendelezo wa furaha kutokana na jinsi ya furaha walionayo kuingia hatua ya makundi, lakini pia Yanga kushinda inakuwa ni kipimo sahihi kwa mechi inayokuja dhidi ya African Club Africain kutoka Tunisia. Lakini pia Simba kufungwa mechi ya leo itakuwa ni mbaya sana kwa sababu Yanga kashatufunga muda mrefu, kashamfunga Simba mara nyingi, kashatoka naye sare mara nyingi, kaacha makombe Simba mbele ya Yanga. Kwa hiyo kama Simba anapoteza leo itakuwa ngumu sana kuja kumfunga Yanga mechi zijazo.
Matarajio yako?
Natarajia mshindi anaweza kupata walau aidha 2-1 au kuanzia goli 2 na kuendelea mshindi yeyote.
Bana, shukrani na kila laheri.
Asante sana.